Kutiba alaikum siyam, mmefardhishiwa jambo gumu la kubaki na njaa, jambo linaloumiza sana. Na ndio maana akasema hivi katika hadithi Qudus, kullu amalin ya'maluhu ibn adama lahu, kila amali anayotenda mwanadamu nimemwachia mwenyewe, nimemtajia fadhila zake, illa siyam, ila hii saumu inaumiza, fa innahu li, inaweka kwangu. Ameweka kwake kwa sababu ya mambo mawili. Jambo la mwanzo ameiweka kwake kwa sababu ana uhakika nayo itakuwa na ikhlas. Yaani katika ibada ambazo haziingii ria saum, hivyo unaweza ukashinda njaa kumuonesha mtu, unaona mchezo, vidonda vya tumbo hivyo vinakuja sasa hivi na nafsi haziwezi. Eti leo chungu cha 10 nataka mtu anione eti nimefunga. Hili jambo hili la ikhlasi tu hili. Ndio maana ukifunga ilivyo, saumu inaleta mambo makuu matatu: sabra, takwa, amana. Inakufundisha kuwa mvumilivu, inakufundisha uchamungu, inakufundisha uaminifu. Umemwekea Mwenyezi Mungu uaminifu, kwani ukiingia ndani ukinywa maji nani atakuona? Kwa hiyo mmefardhishiwa juu yenu saumu, alafu akapunguza. Msianze kusema kumbe jambo lenyewe gumu linaumiza. Akasema kama kutiba ala alladhina min qablikum, kafu ya tashbih, si nyie wa mwanzo kuanzishiwa, hata walokuwa kabla yenu nyinyi. Mkiambia msikiti huu wa takwa leo mtakuja kukamatwa hapa, sijui itakuwa hivi, itakuwaje vipi? Hata msikiti wa Mtoro walikamatwa, lakini washamalizana, ule wasiwasi unapungua. Kama kutiba ala alladhina min qablikum, faida yake nini? La'allakum tattakun, mpate passport ya kuendea peponi. So kitambulisho cha kuingia paradise ni uchamungu. Alafu msianze kuwa na nongwa, itaisha lini huu mziki mzito? Mwenyezi Mungu akaongezea ayyama ma'dudat, masiku machache kabisa yenye kuhesabika. Waislamu, hutuba ijayo biidhnillah nitaendelea, sisongi sana, nikupe siri tu ya saumu. Aya za saumu zilitiririka mpaka mwisho, lakini katikati ya aya za saumu Mwenyezi Mungu akapenyesha maneno, ukiyatizama hayahusiani na saumu, ni aya za maombi. Anasema wa idha salaka ibadi anni fa inni qarib, wakipuuliza waja kuhusiana na mimi, mimi siko mbali, nipo karibu. Maana yake ni nini? Kwamba thalathatu la turaddu da'watuhum, watu watatu maombi yao hayarudi nyuma. Miongoni mwao as-saimu hatta yafturu, alofunga mpaka wakati wa kuftari. Mungu akachelea. Usipite hivi hivi unahesabu siku ukawa hujaomba, kwa sababu kumi la mwanzo hili ni kumi la rahma. Wallahi, kila sekunde moja Mwenyezi Mungu anateremsha huruma zake kwa waja 70,000 kila sekunde moja. Sasa hapa ndo kipindi cha kufungua maisha. Omba sana Ramadhani, yani kipindi hichi Mungu anakuonea huruma, mzigo wa madeni uliokuwa nao, kesi uliokuwa nao, talaka unazodaiwa, umaskini na njaa. Hichi ndo kipindi, omba sana kwa muda mrefu. Yani Mwenyezi Mungu yupo karibu sana na waja wake. Tutamshangaa yule mtu ambaye anaipata Ramadhani, anaondoka ndani ya Ramadhani hajapata kazi, anaondoka ndani ya Ramadhani CV zake mpaka zinakauka, anaondoka ndani ya Ramadhani maradhi anayoumwa hayajulikani. Na wakati Mtume anasema Rajab shahrullah, Shaabani shahari wa Ramadhan shahru ummati. Hii Ramadhani ni mwezi wetu sisi, jitupeni kwa Allah, fungueni mambo yenu kwa Allah. Kumaliza hutuba yangu, kuna mtu nilikuwa nataka kwenda zangu msikitini kutoa darsa. Wakati nataka kwenda msikitini kutoa darsa, mtu mmoja kaniletea sadaka ya futari kutoka nje Marekani. Wakati ameniletea futari ile, nikawapa baadhi ya watu walemavu wa macho na watu wengine. Nishagawa ishakwisha. Sasa msikiti ninaokwenda yuko mlemavu mmoja wa macho aliniambia, bwana, Ramadhani ikija usinisahau. Na ndo msikiti wenyewe, na jana yake katoka kunipigia simu, Shekhe, Ramadhani usinisahau, na nimegawa iftari ile kwa watu ambao hata si wahitaji sana, ishakwisha. Wallahi, ndani ya lisali moja nilimwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huu ni mwezi wa rahma ya Rabbi. Mwezi huu wa rahma mimi nakwenda, yule mtu nitampa nini?
Sina cha kumpa, lakini kwa sababu ni mwezi wa rehma, nipe futari ya kwenda kumpa, yangu nayo nipe futari naye akapate. Angalia dua zinavyoenda spidi Waislamu, yani wewe peleleza utaona. Akaingia mtu mmoja dakika hiyo hiyo akanipa futari ya vyakula, kisha akanipa 500,000 taslimu. Nikamwambia hizi 500,000 za nini hizi? Akanambia hii itakuwa futari yako na hizi nyingine zako. Pale pale nikacheka. Akanambia unacheka nini? Nikamwambia wallahi Ramadhani waumini hawaijui, wanaghafilika nayo Ramadhani. Dakika naomba dua, Mungu anakuleta. Naenda barabarani, naingia kwa gari yangu naendesha, ananipigia simu, Shekhe, samahani, hizo pesa maelekezo yake sio hayo, nimekosea. Nikasema oho, kumbe za mtu mwingine. Akanambia sio 500,000, ni 680,000, kwa hiyo nakuongezea zingine. Nasema alhamdulillah, hii Ramadhani hii unakosaje kufuturu wewe Ramadhani? Tuonane wiki ijayo inshallah. Waqala azza min qailin alim fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصم ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم.